Rigathi Gachagua ameongoza shughuli ya kutoa chakula cha msaada kwa walioathirika eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi. Mvua zaidi ikiendelea kushuhudiwa, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi, kwani idadi ya waliopoteza maisha kwa kuvuka sehemu zilizofurika imeongezeka, akiwataka wanaoishi karibu na mito kuondoka.
Where Kenyan can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and their nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety.
Aidha, Gachagua amesisitiza kuwa serikali itafanya lolote iwezalo kuhakikisha kuwa walioathirika wanapata msaada.
Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadau na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed.
Shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki hii, Gachagua amedokeza kuwa mamlaka ya KeRRA itakarabati sehemu za kuvukia mito katika jitihada za kuhakikisha kuwa usalama wa wanafunzi unazingatiwa wanaporejea shuleni.
Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu ziweze kufunguliwa. We have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started, ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule.
Kwingineko, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amewataka wazazi, madereva na walimu kuwa waangalifu zaidi shule zinapofunguliwa kwa muhula wa pili kuanzia kesho. Kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, Murkomen amedokeza kuwa ni jukumu la kila mtu kuzingatia sheria za barabara haswa msimu huu wa mvua. Aidha, waziri huyo amesisitiza kuwa atakayepatikana akivunja sheria za barabarani atachukuliwa hatua za kisheria.
Siku moja tu baada ya naibu rais Rigathi